Sawa. Shamsa, ni aje kwanza?
Poa, niko fresh alhamdulillah.
Uko fresh kabisa. Umekuja leo kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Tuambie labda una nini la kumwambia ikiwa ni albamu yake ya kwanza tangia aanze muziki.
Nachopenda kumwambia ni kwamba asikate tamaa, na pia nampongeza kwa uthubutu aliofanya, kwa sababu ni vijana wachache ambao wanaweza wakafanya kitu alichokifanya, wanakuwa waoga, wengine wanaishia njiani kwa kukatishwa tamaa na binadamu, lakini yeye ameweza kuambiwa kile, kuambiwa kile, lakini mwisho wa siku ameweza kusimama yeye kama yeye. So nampa pongezi, aendelee kuwa hivyo hivyo, aendelee kuwa na moyo na fikra ya kufuatisha ndoto zake. Yes, afike pale anapotaka kufika.
Harmonize ni miongoni mwa wasanii pengine sijawahi kuona Shamsa akiwa support kwa nguvu ile tofauti na wasanii wengine. Ulijisikiaje labda kuona ni mtu ambaye pengine amekukumbuka na kukualika?
Harmonize ni mdogo wangu, mshikaji wangu sana. Inawezekana labda sionyeshi nguvu ambayo labda kumpost whatever, lakini ni mtu ambaye tunaongea, tunachat, tunapiga story, kuna lile, kuna lile, that's it. So yani yeye mwenyewe hawezi kuwa surprise. Yani ndio maana sikuwa surprise yeye kunialika, kwa sababu najua mimi pia ni dada yake, lazima nialike. Yeah.
Kipi umekipenda kwenye albamu yake, kwa sababu naamini kuna nyimbo nyingi sana umezisikia leo kutoka kwenye albamu yenye nyimbo 18?
Kiukweli kwanza, yani nimetembea kwenye vitu vingi, yani watu wengi wanamuziki wakizindua album, lakini ya kwake iko tofauti kikweli. Yani amejitahidi, tunaweza tukasema kwamba amejitahidi kwenda nje, yani kama nje nje unakaa mtu boeki, yani kikweli, na ukiangalia ndo ya kwanza msanii ambao ulikuwa unasema ni msanii mdogo mchanga, afu leo hii kafanya kitu kikubwa kama hiki, kikweli I was very surprised, lakini da, Mungu tu amsaidie se, kwa sababu unapopiga hatua mbele na maadui yanaongezeka, so aombe Mungu sana, mweke Mungu mbele. Yeah.
Sawa, vile vile leo ni siku ya birthday yake kwa sababu amefanya uzinduzi kwenye siku yake ya kuzaliwa vile vile. Ukipewa nafasi ya kumwambia neno special kwenye siku yake ya kuzaliwa, utamwambia nini?
Nitachomwambia ni kwamba ajue anapo on, okay fine. Wanamuitaje Rajab? Rajab au Harmonize, ikiwa leo kama siku yako ya birthday, ukiona kama uko mnyonge, unataka kukata tamaa, usikate tamaa, kumbuka kuna watu nyuma ambao tunakupenda na tunakuamini. So ukikumbuka hilo, endelea kusonga mbele. We love you so much.
Shamsa, ulishare kwenye akaunti yako ya Instagram hivi karibuni kuhusiana na kumsamehe ama kuondoa kinyongo na aliyekuwa mume wako Chidi. Ni kwa nini labda umeamua kuandika kwenye kipindi hiki na ni kipindi gani ambacho ulikuwa unapitia? Kwa sababu kwa ulichokiandika it seems pengine kulikuwa kuna kinyongo, so sasa hivi umeamua kukunjua tu roho, mambo yawe safi.
Niliandika kwa sababu Chidi ndo alianza kuandika kwenye Instagram page yake. Aliongea, maneno alikuwa ameongea kiukweli alikuwa ni kwa mwanamke yote lazima ingemuumiza ambaye amegombana mwanaume wake, mimi na yule alikuwa ni mume wangu. So alivyokuwa ameongea, nilikuwa na uwezo wa kuingia kwenye page yake ku comments, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu tuliblokiana mimi na yeye. So nikaamua tu kumjibu kwenye page yangu aone kwamba alichokisema au alichokiandika nimekiona na I really appreciate na nilifurahi sana, na ndio maana nikaamua kuandika vile. Nilimsamehe muda mrefu, lakini nimemsamehe. Unajua unamsamehe mtu lakini unatamani ajue makosa yake, unajua ile. Lakini mbona unavyoandika vile nikasema Mungu asante. Kwa hiyo nimemsamehe mtu ambaye naye pia anajutia alichonifanyia. So I wish you more the best.
Na ukaandika kwamba tutaendelea kubaki kwa ndugu na kuheshimiana kama kaka, kwa hiyo mapenzi tusitegemee tena kurudi.
Yes, kwa sababu I'm in love na mtu mwingine. Yeah.
Sasa hivi hauko single tena.
Yaani niko single kama niko kwenye mahusiano, sielewi. Sielewi. Yaani mimi sielewi. Yeah.
Safi, na tumeushuhudia by the way kapo nyingi zikivunjika hivi karibuni, unaelewa. Kipindi cha Valentine kulikuwa kuna mtindo fulani umekuja, watu ambao walikuwa wamegombana wanarudiana, wengine wanapatana na nini. Kwa mtu ambaye sasa hivi hajaingia kwenye mahusiano, nafikiri unaweza kumshauri nini?
Nachomshauri ni kwamba asikurupuke, aingie kwenye mahusiano awe na uhakika na mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano. Asiingie kwenye mahusiano kwa ajili ya mashindano au kumuoneshea mtu fulani kwamba mlisema siwezi, nimeweza. Yaani awe makini, mahusiano sio kitu cha kuchezea. Ni kitu ambacho kinahitaji kiukweli ustahimilivu, hekima, busara. Yes.
Sawa, la mwisho, Madira Pambe, vipi biashara inaendeleaje?
Alhamdulillah, Madila Pambe inaendelea vizuri sana. Bado? Madila Pambe iko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri na Mungu akijalia inshallah mikoa yote lazima tu tuna branch hivyo. Tutasapotiana. Wakina Amu sasa hivi wametoa albamu wana hela, watatusupport dada zao. Sasa najua tena tuko single, lazima tusupport dada zao. Yeah.
Sawa, ungemwambia labda ukipata nafasi ya kumwambia akupe mtaji kama shilingi ngapi hivi inatosha, pengine ingekusaidia kukuboost kwenye biashara yako.
Milioni 50 inanitosha.
Umependeza by the way, gauni nani kakuvisha? Tupige promo.
JM International Papa. Yes, na kwa bapa hili nilokuwa nalo. Bye.
Oh, I know.